Wewe ndio unayetembea na mdogo wangu, si ndio hivyo?
Amna afande, sometimes hadi huwa nakimbia kimbia naye beach au unajua marathon, yani afya kujenga mwili.
Sasa unaona hayo majibu? Twende ukayatoe vizuri kambini.
Amna, umesikia tuongee tu hapa kwa afande.
Kwanza naongea na wewe umevaa kofia. Shusha kofia.
Mama. Umejichanganya hii sio? Yeah.
Samahani. Zima data.
Amna, samahani.
Ah, tupa chini hiyo.
Beti tu low.
Sasa nisikilize vizuri. Kama umeamua kutembea na mdogo wangu,
nimeamua kwa kweli.
Nisije nikasikia amepata tatizo lolote.
Hapati. Hapati tatizo.
Nikisikia amelia kwa ajili yako, na wewe unalia.
Mimi nakuhakikishia ali kwa ajili yangu. Umesikia shemeji? Alafu asalimie wanajeshi wote kambini, waambie na wasalimie.
God have mercy upon us.
KIDEGE, wewe ndio kunisaliti, wewe kunifanyia hivyo.
Mama wewe.
Sasa Truda, ungetafuta sehemu nyingine ya kulilia, ungenipata hata kijiweni. Sasa Truda na wewe naye sasa.
Na wewe shida nini? Huyu ndo aliyekuuliza? Haya, tangulia nyumbani. Tangulia nyumbani.
Akilia. Akilia.
Haya. Simama, simama. Ondoka wewe.
Kaka amekufanyaje?
We koma wewe. Yaani wewe na kaka yako wote mnikome wewe.
KIDEGE.
Sio mimi. Mimi umesikia mimi umesikia hapana. Mimi nimempiga kama ulivyoona.
Hapo umemwona anafanyaje?
Analia.
Analia kwa sababu ya nini?
Kwa sababu eti sijamjibu, nimemwambia kwa.
Usiniache.
Kwa hiyo nilikwambia akilia, wewe lazima ufanyeje?
Nilie.
Ukaruka.
Kaka msamehe kaka, kaka msamehe.
Unaona analia?
Msamehe.
Adhabu inaongezeka. Unaona
Sasa si analia kwa sababu unanitesa. Sasa hapana, mimi kama unaniua uniue sasa bana. Kama ni kambini mimi nipeleke tu nikafe sasa. Mtu analia kwa sababu unanitesa, sio kwa ajili yangu.
Unamsikia sasa hivi sauti ya kulia inaongezeka.
Ah bana, hilo si panga hilo. Kama ni panga nikate kichwa tu bwana. Ah.
Siwezi kukupatia.
Alhamdulillah.